Nilikuja najisikia vibaya, ni kichwa kikakuwa kizito. Yaani baada ilianza nikaanza usingizi, nikasinzia. Baadaye nilipokuja kumaliza nikashtuka. Lakini namshukuru Mungu nilipona, maana ilikuwa ikifika usiku ombi yakianza ile ya saa 4 mimi naanza usingizi. Namshukuru Mungu nimepona. Na jingine namshukuru Mungu, dada yangu na yeye aliweza kufunguliwa, mume wake akaokoka. Jina la Bwana libarikiwe.
Yuko wapi dada yako?
Pale Mama Fabi,
Mama Fabi njoo. Na mume wake yuko wapi?
sijui sasa kama leo amekuja.
Kamekacha. Haya Mama Fabi, haya basi. Ona Mama Fabi.
Mwingine
Asifiwe kanisa.
Amina.
Napenda kumshukuru Mungu kuanzia Alhamisi amenitendea mambo makuu. Kuna mwanangu alianguka siku ya Jumatano asubuhi akapoteza fahamu. Nilipofika Alhamisi nikauliza, akasema hali inazidi kuwa mbaya, njoo mwage anafariki. Basi nikasema nimkimbilie nani? Nikimbie kwa Mungu au kwa mganga? Nikasema Mungu nipe jibu. Nikaingia ndani, nikasema Mungu nionyeshe njia. Ilipofika saa 7 nikasema kuna mdada, nikamwambia mimi naenda kwa baba kupeleka maombi yangu anisaidie. Jamani, kila nilichokuwa nafanya hamna. Nikibeba beseni, nikiuza, nikipewa nani mboga nyingi, nasema leo napata faida. Nikifika kwenye kuhesabu hamna hata mtaji. Lakini tangu Alhamisi nimefika hapa, nikakuta somo linasema Bwana nikumbuke, Bwana nifute machozi yangu. Kwa kweli dada akasema una jiwe kuanzia sasa hivi jiwe linaporomoka. Amen. Mwanangu alikuwa na vimba tumbo linajaa, nasema babake labda ni mchawi, kwa sababu alishakuja kuninyang'anya mara nyingi. Lakini sasa hivi namshukuru Mungu, mtoto anatoka nje mwenyewe na anaanza kusimamia ukuta, ana mwaka mmoja na miezi 9. Haleluya kanisa. Mimi namshukuru Mungu kwa kweli mambo aliyonitendea.
Mwaka mmoja na miezi 9 mgonjwa.
Mgonjwa tangu mwezi wa pili mwaka jana anavimba tumbo, akipimwa hamna ugonjwa, wakasema ana kifua, akapewa zile dawa za miezi 6 za kifua, lakini hamna, na anazidi kuugua zaidi.
Alikuwa anavimba tumbo.
Lakini namshukuru Mungu tangu nimekanyaga hapa, nilikuwa nimekuwa mzee mimi na mtoto, lakini kuanzia nilikuwa nimezee, kuanzia nimekanyaga hapa Alhamisi iliyopita, nina sura ya Roho Mtakatifu.
Ulikuwa umezeeka kweli eh? Sasa hivi
Jamani,
Amina kabisa, na kasura kako vizuri.
niombeeni nisirudi nyuma. Na yule mwanangu ambaye aliyekuwa hospitali ana hali mbaya, Ijumaa nikampigia simu yake, unaendeleaje?
Utarudi nyuma.
Jibu alilonijibu, mama, nimepona mpaka sasa, jina la Bwana litukuzwe.
Wanji. Amepona. Amina.
Asante.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Shalom, shalom. Majina yangu naitwa Besa Samuel Pius. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu ametenda mambo makuu katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nakumbuka ilikuwa tarehe 22 ya mwezi wa 8. Mimi ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha kilimo cha Sokoine. Nilipata maagizo kutoka kwa mama yangu, akasema kwamba mtu wa Mungu amesema wanafunzi wote ambao mnaelekea kwenye mitihani yenu ya kufunga vyuo mnatakiwa mumtafute, kuna maelekezo ambayo anahitaji kuongea na nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. Kweli siku ya tarehe 22, maana tarehe 24 tulikuwa tunaanza mitihani yetu, nilimpigia mtu wa Mungu akaniambia nimtafute siku ya Jumapili ya tarehe 23 saa 4 usiku. Kweli ilipofika Jumapili nikampigia mtu wa Mungu, nikaongea naye, akaniombea, nikaanza kufanya mitihani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru sana Mungu kupitia mtu wa Mungu jinsi alivyoniombea. Nilianza mitihani yangu tarehe 24 mwezi wa 8 mpaka tarehe 4 mwezi wa 9 nikamaliza. Hakika nilimwona Mungu akinipigania, akinitetea, japokuwa kuna mtihani mmoja niliona ni mgumu, lakini nikasema Mungu, wewe nimepata maneno kutoka kwako, naomba univike ujasiri nisiogope. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu. Baada ya hapo tulifunga chuo, nikarudi nyumbani kwa ajili ya field yangu. Nimefanya field yangu ndani ya wiki 5 katika halmashauri ya mji wa Kahama. Nimemaliza field yangu siku ya Ijumaa, na nikasema Mungu, lazima nije leo nikushuhudie, maana niliweka agano na wewe, ukinisaidia Mitihani yangu nitafika madhabahuni pako nikushukuru.
Amina.
Namshukuru Mungu sana, matokeo yangu yalikuja vizuri, masomo yangu yote nilifaulu.
Amina.
Namshukuru sana mtu wa Mungu, alinitia nguvu, alinitia ujasiri. Baba Mungu akubariki sana.
Amina.
Na siku ya leo ni siku yangu ya kuzaliwa, kwa hiyo nina furaha, nina amani, nimefika madhabahuni.
Acha tu atamfanyia kazi basi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Nilikuwa na salamu kwa ndugu zangu wote ambao wanasumbuliwa na ugonjwa wa mang'ondi, hebu wasimame tu kwa imani. Kama wamo humu wasimame tu kwa imani.
Wenye mang'ondi.
Wenye mang'ondi wanasumbuliwa na mang'ondi sana, yani miaka mingi sana, lakini cha ajabu Mungu aliniponya. Lakini sio kwamba hilo lililonisimamisha hapa, hapana, bali yaliyonisimamisha hapa ni matendo makubwa ya Mungu.
Amina.
Japo kuwa sikuwepo, nitaanzia mwanzo naenda nyuma, au naanza nyuma naenda mwanzo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ninamshukuru Mungu kwa kunipa kibali tena kurejea mahali hapa. Mimi ni mwanafunzi wa mahali hapa, na sio kwamba nilikuwa sipo, nilikuwepo hapa, ila kutokana na shughuli moja mbili tatu sikuweza kupata kibali cha kuja hapa, ila Alhamisi niliweza kuhudhuria mahali hapa, na namshukuru mtu wa Mungu kwa fundisho lake la kuchomoa fuse. Kwa kweli namshukuru sana Mungu hiyo siku ya Alhamisi, maana alizungumzia habari ya fuse, vile vitovu, kwamba mtoto akizaliwa kitovu cha bibi, nywele sijui za bibi, kucha za kwanza za bibi. Kwa kweli mtu wa Mungu nakushukuru sana.
Amina.
Mimi nadhani ndani ya kifungo, nadhani nilikuwepo, ni mmoja wa hivyo vifungo. Maana kipindi nipo mdogo nilipelekwaga kwa mganga nikachanjwa, lakini namshukuru Mungu kipindi nipo bado mdogo, hizo chale unaweza kuzitafuta hapa na usizione. Mungu alivyo ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Na kitu kingine ambacho naweza kumshukuru Mungu ni mimi nilikuwa ni fundi masuala ya electrical installation, ila ufundi wangu kutokana na maisha nilijifunzia tu mitaani, lakini cha ajabu kupitia ofisi ya waziri mkuu mwaka huu, Mungu alivyo ajabu ukimtumikia mahali hapa, nafasi zilitoka, tukafanyiwa tathmini. Mwisho wa siku jina langu likaja, nimetumiwa message, hongera, umechaguliwa kufanyiwa tathmini. Namshukuru Mungu katika watu wote, nami nilichaguliwa, nikaitwa pale chuoni nikafanyiwa tathmini, nikapigwa picha. Kwa hiyo hapa nilipo nakisubiria cheti cha mambo ya electrical installation. Pia ninamshukuru Mungu tena mwaka huu. Mimi mwaka huu ni wa neema jamani.
Hakushangaza.
Kwa kweli ni wa neema kwangu. Pia kwenye masuala ya driving kuna nafasi zilipatikana. Mimi nilikuwa ni mtu wa mwisho, tunakuja kuambiwa kuna nafasi hapo, hebu nenda. Nimeenda, namshukuru Mungu, nimeenda nimejifunza driving hapo Mwanza, sijatoa kitu chochote.
Kwa sababu wa umepenya.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa majina yangu naitwa Lawrence Tryphon.
Amina.
Namshukuru Mungu kwa kunifikisha katika madhabahu hii. Nimepata nguvu kubwa sana. Ninamshukuru mtu wa Mungu. Nilimfikia, lakini matendo yake Mungu yamejibu, japo na kujibu ghafla nilipitiwa nguvu fulani. Nilikuwa najikuna mwili mzima. Kwa kweli nilikuwa najikunia hadi kitanda, lakini pamoja na maombi nikajaribu kuomba. Jana usiku saa 9 mtu wa Mungu wakati anahubiri kuhusiana na kupiga nguvu za giza, jicho la wachawi. Yaani kupitia hapo nilisimama nikaanza na mimi kumfuatiliza kuomba. Ghafla iliingia nguvu. Ni nguvu jamani, hadi mpaka mwili nilianza kutetemeka. Ghafla vilitoka vitu, ukweli niliviona. Ninamshukuru sana mtu wa Mungu, namshukuru sana Mungu. Mungu ni wa ajabu.
Amina.
Mungu hafananishi na kitu chochote. Hakika mimi namwamini Mungu anaweza. Mungu ndio mwenye dunia. Tusikimbilie sehemu ambazo jamani tumekalia tu upofu ule wa kukaa tu, hii ndio dini yangu jamani. Mimi nimeweza kukaa sehemu nyingi, nimetembelea sehemu nyingi, na mpaka sasa hivi mikono yangu inatetemeka kwa furaha kwa sababu sijikuni tena.
Amina.
Sijikuni tena. Pia namshukuru Mungu kanipa ujasiri, japo nilikuwa hapa lakini nilirudi kukaa Dar es Salaam. Dar es Salaam Ni hakuna. Yaani hata kama ungefanyaje ni ngumu. Yaani makanisa yale mpaka uwe na hela kubwa ndio unaweza kumuona mtumishi wa Mungu. Lakini mbali na hapo hakuna. Utakaa kule, utaimba huko huko, utafanya nini? Lakini mimi kwa kweli nilikuwa naenda kanisa moja la KKKT, naomba, natoa sadaka mpaka siku nilipoondoka. Na hapa nimekaa makanisa hapa kweli nilisaidiwa na kila kitu. Wakati roho inapokuwa ina kiu lazima utafanikiwa, lakini roho ikiwa haina kiu huwezi kufanikiwa kitu chochote. Lakini ukimtumikia Mungu anaweza mambo yote. Nitamtolea Mungu wakati wote, nitamtolea Mungu. Asante.
Ninawasalimu katika jina la Yesu. Mimi kwa majina naitwa Ernest Mesome. Nimekuja hapa na matatizo ya kusumbuliwa sana. Nimekuja hapa kusumbuliwa na matatizo ya nguvu za giza. Maana adui huyu natembea naye mchana kutwa usiku kucha. Na pengine saizi yuko hapa hapa ananiona. Sasa basi ndani ya vita hiyo jinsi inavyokwenda siku hadi siku, Bwana anazidi kunipigania, anazidi kuniokoa, anazidi kunionekania vizuri sana, ananipigania kwa nguvu kwa kweli. Mimi namshukuru sana Bwana. Kwa kweli hali niliyokuwa nayo hata kipindi nafanya kazi ilikuwa ni hali nyingine. Lakini kwa sasa namna anapozidi kunipigania naweza nikaiendesha gari kwa akili timamu. Maana alikuwa alishanichanganya adui. Basi naposimama mbele zenu hapa namtolea ushuhuda wa hali yangu namna imeendelea vizuri. Sioni kama hali niliyokuwa nayo zamani, hiyo hali naona inapotea. Hii vita ilibaki ni ndogo ndogo tu. Na waasi walioasi hili kanisa wameamua kuwa ni watendakazi, lakini wameamua kuwa ni adui. Wameungana na adui huyo, nao tuwaombee. Iko siku watapona tu hiyo hali wataiacha. Badala ya kuja kumwomba Mungu wameamua kuwa waasi huko ndani kwa kushirikiana na adui. Basi wote mimi nawaombea watasimama tu imara katika hali yao. Mtu wa Mungu, nashukuru sana kwa maombi yako, yanazidi kunisimamisha kwa kweli, nazidi kusimama.
Amina.
Yale nguvu za giza zile naona zinaenda.
Imeisha. Kwisha.
Alafu sasa ugonjwa huu fungus ni lakini sasa nasikia tu zimekauka, sioni kama kuna fungus.
Acha kabisa.
Hata sijikuni. Nilikuwa najiwashwa sana.
Sasa hivi umekuwa kijana na utapata na gari uendeshe lori huko uanze kupata hela.
Sasa hivi nimekuwa kijana. Roli ije kwa kweli.
Itakuja.
Akili ya ufahamu hivyo, akili zangu ziko vizuri na nimetiba niko vizuri.
Iko vizuri. Sasa hivi uko vizuri.
Niko vizuri.
Mke ndio una.
Mke huyo alinifanyia, aliungana na adui na huyo mganga si wako huko. Sasa ikabidi tafute mke mwingine. Sasa alishakuwa mke wa mganga yule, hana maana tena huyo.
Kabisa. Upate mwingine.
Na hiyo nyumba alibeba kila kitu akaondoka, na mimi naambia sawa.
Achana naye.
Hivi vitu vipo tu.
Amen.
Maisha yenyewe yapo tu.
Ili mradi umepona tu.
Hamna. Ili nipone tu mimi nishike gari basi. Na wewe adui kama unanisikia huko, endelea na uchawi wako na utashindwa katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Kwanza nianze kwa kushukuru sana kwa ajili ya madhabahu ya ukombozi na urejesho. Mtu wa Mungu, mimi ninaishi Ushetu na hii leo ni mara yangu ya pili kusimama hapa. Nilikuja hapa nilikuwa na matatizo mengi. Mimi na familia yangu tulikuwa wagonjwa kweli kweli. Wala hata sikumbuki ilikuwa ni tarehe ngapi nilipokanyaga mahali hapa. Nikaombewa, na siku hiyo ulikuwa na fundisho kwamba kuna wengine inawezekana wametoka hospitalini hapa na wana vidonge. Mimi nilikuwa mtu wa kwanza kunyosha mkono. Nilikuwa nimekaa maeneo hapa jirani jirani hapa. Nikawa ni mtu wa kwanza, lakini namshukuru Mungu vidonge vile sikutumia karibu ya siku 3, nikiwa naumwa kweli kweli.
Niliuona mkono wa Bwana, hakuna kilichoniteteresha, nikaendelea kuwa mzima mpaka leo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Baba, mimi ninasema kwamba injili hii isiishie Igwamanoni tu. Nafikiri watu wengi huwa wanakuja hapa wanasema tunatoka kina Mapula, kina Mapula. Ninaomba siku moja ukaribie kina Mapula, karibu sana.
Amina. Anza wewe.
Amina.
Anze wewe, tunakuja.
Amina sana.
Amina.
Baba, mimi naomba nizungumze. Kijana huyu aliyefunga ndoa wakati nakuja ndiye aliyenipokea nikiwa na matatizo yangu, na ana jina kama la mwanangu wa kwanza. Na mwanangu leo wakati nilikuwa napanga kuja kumshukuru Mungu kwamba nitaenda lini, leo nikapigiwa simu kwamba mwanangu anaumwa, anasoma sekondari hapa Bwamia na dada yake yuko Rugambwa. Watoto wangu nashukuru Mungu kwa kweli wameondoka darasa la 7 wakiwa na grade A, zote wamepata Kiingereza A, Hisabati A, English A.
Ndio. Acha kabisa.
Dada yake ndio akabahatika akaenda Rugambwa, lakini kule nilipo baba ni sawa na kusema kwamba ni jehanamu.
Kina Mapura huko.
Lazima tuseme ukweli.
Na hiyo kina Mapura maana yake nini?
Kina Mapula maana yake watakutwanga au watakuweka kama wanavyotaka wao.
Watakuwa kutwanga wengi.
Naam.
Sasa hamtatwangwa tena.
Watakutwanga. Naam.
Tunakuja huko. Kina Mapura ni sehemu gani hapa?
Karibu sana. Ukivuka hapa Nyandekwa unaenda Kakebe, unaenda Igunda, unaingia Bunasani, unaingia kina Mapula.
Nyandekwa.
Takriban kilomita 30.
Nafikiri na
Dada yangu yuko hapo jirani yangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
haya, amenyamaza tu.
Nafikiri ananifahamu vizuri.
Amina.
Kwa hiyo baba, tukuombe huduma hii isiishie hapa.
Sawa.
Tunataka sana ifike kule.
Amina.
Baba, mimi pale kina Mapula ndiye ambaye nimeanza kuiamshaamsha.
Amina.
Ninamshukuru Mungu, ni mwalimu na ni mwalimu mkuu.
Ndio. Sawa.
Nimefanya kazi pia juzi ya mitihani, niliona mkono wa Bwana.
Amina, amina.
Tangu nitoke hapa huwa sipendi watoto wangu wakafanye mtihani bila kuwakabidhi kwenye mikono ya Bwana.
Amina.
Nilialika watumishi wa Mungu wa kila madhehebu wakaja wakaombea, nikaona mkono wa Bwana unafanya kazi.
Amina.
Basi mimi nisiseme mengi sana. Jambo ambalo nataka kulisema, bado naona watoto wangu wanakuwa bado wanasumbuliwa. Walipokuwa darasa la 7, Mungu aliweza kunionyesha kupitia watumishi wa Mungu wengine. Wakati huo mimi nilikuwa sijamwamini Bwana. Walikuja wakaniambia kwamba watoto wako hawa kwenye mtihani watakuwa waona karatasi nyeupe. Nilikuwa sijaamini Bwana na wala sijaokoka. Nilifunga wiki nzima kwa kuwaombea watoto wangu na wakaweza kufanya mtihani vizuri. Sasa huyu mwingine naona bado anasumbua kidogo, na ndio maana nikamwacha hospitali wako na mama yake, lakini na kukabidhi mtu wa Mungu, ninaomba unisaidie.
Usiwe na wasiwasi. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Wewe kaanzishe zoni hapo uone kama wataugua tena nyumbani.
Amen. Karibu sana, karibu sana.
Amina.
Wana wa Mungu, nashukuru Mungu kwa kuona wana wa ufalme wa Mungu hapa imani mwa Bwana na mahali popote pale wanapoabudia. Ni jambo jema sana kusimama mbele yenu na kutoa ushuhuda. Mimi nilikuwa mgonjwa miaka iliyopita, mwaka 2018 nikaja kuokoka Divine palipokuwa ya zamani, na sasa baada ya kuokoka ni mzima. Mungu ameniponya, amezidi kunipigania kila itapo leo mpaka hadi sasa hivi. Nazidi kuiona faida ya wokovu na kumjua Yesu ni jambo jema sana. Pia ninapenda kuwashuhudia vijana wenzangu ya kuwa kwamba tunapokuwa katika kazi ya utafutaji kuna vishawishi vya aina nyingi sana. Yaani pindi mnapokuwa mnapata viela, tunapopata viela kule tunakutana na vigurupu jioni, kila mmoja kwenye matanuzi yake na pombe. Hicho kitu kinakera sana, ila namshukuru Mungu kwa sababu amefanya kusudi ili niokoke, nijue mabaya na mema ya kuweza kumtumikia yeye. Na hata pamoja kwamba tukiangalia watu wanapenda sana kukashifu wana ufalme wa Mungu. Hata mtu kama Hakujui umeokoka, ila kuna nguvu ndani yako, mtu anaweza kukuchukia akakuinukia maneno kwa kwanza kukutukana. Namshukuru Mungu amenitoa katika mfumo hasi, kaniweka katika mfumo chanya. Pia nilikuwa ni mtu wa kuteseka kila itwapo leo, na nakumbuka mafundisho aliyofundisha mtu wa Mungu kwamba Mungu ni zaidi ya chochote, na hilo neno huwa natafakari mpaka hadi leo. Kweli Mungu ni zaidi ya chochote. Ni kwa sababu gani? Ni kweli Mungu ni zaidi ya chochote, maana nimemuona kweli Mungu ni zaidi ya chochote, zaidi ya baba wala mama. Wazazi walionizaa ndio hivyo tena, wapo hai, lakini kila mmoja na mistake zake. Ila namshukuru Mungu, hilo ni kusudi, siwachukii.